Jiji Sukari, jiji la Dar es Salaam, ambapo mabingwa na matajiri kutokea pale nchini Misri, na wazungumzia Pyramids, watatua hapa kwenye dimba la taifa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kumenyana na Young Africans kwenye mchezo wa kombe la shirikisho kwenye hatua ya mtoano. Jamaa wana kikosi ambacho kina gharimu zaidi ya bilioni 50. Iko vipi hii? Karibu sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia kwa ukaribu na urahisi zaidi popote pale ambapo utakwepo. Lakini pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu yako kwa zaidi na zaidi kuweza kufahamu mengi ya hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa kubwa ni kuhusiana na kikosi cha Young Africans la draw ambayo iliweza kuchezeshwa usiku wa jana, na zimepatikana timu ambazo zitakutana kwenye hatua ya mtoano kuweza kutafuta timu ambazo zitaingia kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans ambayo ilitolewa kwenye CAF Champions League na kupata bahati ya kuangukia kwenye hatua hiyo ya mtoano imepangwa na matajiri wa Misri, nazungumzia Pyramids, timu ambayo ilipanda daraja mwaka 2014, nazungumzia kwenye ligi kuu ya Misri, na mwaka 2018 ilinunuliwa na mwenyekiti wa makampuni ya Saudi Sports Authority na kuweza kubadilishwa jina kutoka Al Asos ya Sports na kuwa Pyramids Football Club. Juni mwaka huu, nazungumzia mwaka 2019, mfanyabiashara toka Emirates Salim Ali alifanikiwa kuwa mmiliki wa timu hiyo na baada ya kununua hisa zote za na kuweza kuwekeza pesa nyingi ama mkwanja mrefu kwenye kikosi hicho. Kwa sasa inafundishwa na kocha Sebastian Desabre aliyewahi pia kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Uganda The Cranes mwaka 2017 mpaka 2019, lakini pia ni raia kutokea pale nchini Ufaransa. Ni kocha mzoefu Afrika na amewahi kuweza kufundisha baadhi ya vilabu vikubwa ikiwemo Esperance ya Tunisia, lakini pia ameshawahi kuwa kocha Wydad Casablanca ya nchini Morocco, lakini pia ameshawahi kufundisha Ismail, amepita pia kwenye mikono ya mabosi kutokea pale Libolo, lakini pia ameshawahi kuifundisha Ases Mimosas. Ni miongoni tu mwa vilabu kadhaa ambavyo ameshawahi kupita kocha huyo. Msimu uliopita kwa mara ya kwanza waliweza kushika nafasi ya tatu katika ligi kuu ya nchini Misri nyuma ya mabingwa Al Ahly na Zamalek, hivyo kupata tiketi ya kuweza kuwakilisha Misri kwenye michuano ya Confederation Cup msimu huu. Hatua ya awali walikutana na Etoile do Sahel ya Congo na waliitoa kwa jumla mabao 5-1 mechi ya kwanza ambayo ilichezwa nchini Misri, na wakitoka kwa mabao 4-1, na mchezo wa marudiano pale Congo wakashinda bao 1-0. Hatua iliyofuata walikutana CR Belouizdad ya Algeria na wakaitoa kwa jumla ya mabao 2-1, yani aggregate. Mechi ya awali ambayo ilichezwa tena kama kawaida pale nchini Misri wakatoka 1-1, na mechi ya marudiano Pyramids Football Club wakashinda bao 1-0 na kuweza kufuzu hatua ya playoff, yani hatua ya mtoano. Takwimu ambazo nimezisoma hapo katika michuano hii ya CAF, wameshinda mechi zote ugenini na moja nyumbani na kutoa sare moja nyumbani kwao. Hivyo timu hiyo inaonyesha kwamba inaweza kutoa matokeo mazuri zaidi inapokuwa inacheza ugenini. Lakini pia kocha wa zamani wa Al Ahly Hossam El Badry ndiye mwenyekiti wa timu hiyo, na huku msemaji wao pia ni mchezaji wa zamani wa Misri na wanaocheza kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Johnny Atwa toka nchini Ghana, huku wakiwa wanajivunia baadhi ya wachezaji ambao waliweza kuwasajili kwa gharama kubwa sana na wanatajwa miongoni mwa wachezaji ghali kwenye kikosi cha Pyramids Football Club, akiwemo Keno Keno ambaye Alisajiliwa kwa shilingi bilioni 20 za Kitanzania, lakini pia Christian Benavente ambaye yeye alimwaga wino kwenye klabu hiyo kwa bilioni 15 za Kitanzania, azungumzia pesa za usajili, huku Carlos Eduardo yeye ambaye alisajiliwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 13 pesa za Kitanzania. Alafu yuko Rodriguinho ambaye walimnasa pia saini yake kwa shilingi bilioni 13 za Kitanzania, huku John Sefuente yeye alisaini mkataba kwa kiasi cha shilingi bilioni 10 na Libamal kwa bilioni 10. Kwa hiyo unaweza ukatafakari na kuweza kuona namna gani ambavyo mabosi wa Pyramids Football Club ambavyo wameweza kuwekeza kwenye timu yao. Je, Young Africans watakutana na wakali hawa? Mchezo utakuwa wa namna gani? Mabosi watakubali kuweza kupoteza fedha zao ambazo wameweza kuwekeza ili kuweza kupata chochote kitu kutoka kwenye Confederation ama kutoka fedha ambazo wanazitoa CAF, ama Young Africans na mabosi ambao wamewekeza pesa watakubali kuweza kuondolewa kwenye michuano hiyo? Mimi na wewe hatufahamu, tusubirie siku ya tarehe 27, mchezo wa kwanza utapigwa hapa kwenye jiji sukari la Dar es Salaam. Una maoni ama chochote ambacho ungependa kushare na mimi, basi ni ruksa niandikie, alafu nitapitia kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Nikutakie wakati mwema.